TVET, people who have graduated from VCTs. We have half a million of them. Number two, we have also rolled out a program on export of labor. My CS, Alfred Mutua, is sitting here, and his PS, my friend Mwadime, they are there. They will tell you that through our National Employment Authority portal, in the last 2.5 years, 500,000 Kenyans, young people from our nation, are working in different parts of the world. We have made it possible for them to go and work in America, in Germany, in Asia, in Middle East, and our revenues from diaspora remittances have gone up by $1 billion in the last 2 years. Nyi mnanielewa? And we have done it deliberately kwa sababu tumesema kama serikali hatuwezi kungojea ya kwamba itatokea tu nafasi ya kazi. Lazima tuwe na mpango. We must have a plan. And for the first time, I can confirm that the government of Kenya has a plan on how young people are going to access jobs. Intervention number three, which we have done. Number three, we have worked on making sure that our digital infrastructure, already we have 30,000 kilometers of fiber optic rolled out in Kenya. Our target is 100,000 kilometers of fiber optic. And we want another 1 million young people to work in the digital jobs space. As I talk to you, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi katika mitandao. Digital jobs, working for companies in America, in Europe, in Asia, but working from Kenya. Muliniona last year, nilienda pale Ruiru kufungua kampuni moja inaitwa CCI. In one building, 5,000 young people from Kenya are working for companies in America from one building on our digital jobs platform. Nyie mnanielewa? We are rolling it out to every TVET. We are rolling it out to the Jitume centers. We are rolling it out to ICT hubs. And that is why we have given money to every member of parliament to build an ICT hub in every ward in the Republic of Kenya, because we must plan for our young people to get jobs. Mnanielewa vijana wangu? And each and everyone seated here, you have an opportunity to access those opportunities. And today here, leo hapa tumekuja, wale ambao wanaweza kwenda kufanya kazi, wale walimu nimewaambia tumeajiri 24,000 this month. Wale wa digital jobs, they are working in the digital space. Wale wanataka kwenda kufanya kazi Marekani, Ulaya, Saudia, wapi, wametembea. And we have made it easier for them to go and work outside Kenya. Lakini tukasema vile vile tuko na vijana wengine hawajabahatika kwenda export of labor, hawajabahatika kwenda digital jobs, hawajaenda, sio masons, sio carpenters, sio electricians, hawajaenda kutusaidia katika program ya housing na markets na hostels, lakini ni watu ambao ni wananchi, vijana wa taifa letu la Kenya. Tukasema hata na wao lazima tuwapange na biashara. Ni mnanielewa? Na ndio leo hii program ya Nyota tumekuja hapa, na tumekuja hapa na nataka niwaeleze hii program itafikia vijana 820,000. We are looking for 820,000 young people to participate in this program.
We have four components of this program. One component is the one you are seated here today, business support. We've come here to support you and support your businesses. There is another program which is going to follow of young people who are working. Pengine alienda kwa mjengo, amefanya kazi ya electrical mpaka amekuwa electrician, lakini hana certificate kwa sababu hakuweza kwenda kwa college. Mwingine ameenda kufanya kazi mahali fulani, ni mechanic, lakini hajapata bahati ya kwenda shule, lakini siku hizi anaelewa hiyo kazi ya mechanic. So we are looking for 20,000 such young people. And we are going to give them to pay for them a short exam, and then we are going to give them certificates. So that kama mtu amekuwa akifanya kazi mahali fulani, lakini hakubahatika kwenda college, sisi kama serikali sasa tutamlipia fee ya kufanya examination na tutamlipia pesa ya kufanya certificate. Ndio hata na yeye kesho anaweza kwenda mahali fulani aende aseme, mimi najua kufanya kazi ya electrical, mimi naweza kufanya kazi ya mason, ndio hii certificate yangu ya plumbing, ndio hii certificate yangu ya kufanya kazi fulani ya carpentry, ya tailoring na hiyo ingine. Mimi nataka niwaulize vijana, if you have, kama mko na marafiki, kama mko na majirani, kama mko na watu ambao your compatriots ambao unawajua wako katika hiyo sekta, waambie waende kwa 254, inaitwa star, yes, *254#, watembee kwa nyota, wajisajili. They don't need any connection, they don't need any patronage. We will identify them and we will sort them out. Mnanielewa? The third component of this program, tuko na vijana wengi, and I'm saying this so that you can help me. Nataka munisaidie tufikishe hiyo program kwa wenzenu wengine. Tuko na component nyingine. We are looking for 90,000 young people, watu ambao hawajawahi kwenda college. Mtu alimaliza standard 8 hakubahatika kusonga mbele, alimaliza form 1, form 2, form 3, form 4, hakuenda kufanya course mahali popote na hana njia yeyote. We want those people, kama mnawajua na kama wananisikiza everywhere they are, we are looking for 90,000 young people who have no skill, who have not gone to any college, hata pengine hawana masomo ya kutosha. We want them kwa sababu tunataka kuwalipia pesa ya kwenda kufanya course yenye wanataka. Kama unataka course ya hairdressing, kama unataka ya tailoring, kama unataka ya mechanic, kama unataka ya plumbing, kama unataka ya electrician, we have identified mastercrafts around Kenya. Sisi number one, tutakulipia mahali utatrain. Number two, tutakupatia pesa 6,000 every month kuhakikisha ya kwamba uko na pesa ya kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tunakupatia si ya kulipa fare hii ingine, hapana, ya kulipa fare ya kwenda shule na kurudi nyumbani. Mnajua, si mnajua fare ni nyingi. Tunaelewana? So we are looking for 90,000 young people. Na wakiongezeka kuliko 90,000, we're going to sort them out. Kwa sababu tunataka kila mmoja wetu. We want to support as many young people as possible. Tulikubaliana pale nyuma, kazi ni kazi. Wale ambao wanaweza kwenda export of labor waende wafanye kazi ng'ambo ni kazi. Wale wanaweza kwenda katika affordable housing na markets na hostels ni kazi. Wale wanaweza kwenda kwa digital jobs wafanye kazi katika mitandao, BPO, business process outsourcing, wanaoweza kufanya kazi kwa ICT hub, Wale wanaoweza kufanya kazi katika Jitume Labs, hiyo ni kazi. Na vile vile nyinyi mlio hapa, ukiwa na biashara yako, hiyo biashara ni kazi ama si kazi? Si unaamka asubuhi unaenda kujituma? So this is the plan. Na mimi nataka niwaeleze vijana wangu, this is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema watu waende wapatiwe msaada, lakini unaambiwa pesa walipatianwa watu, lakini hawajulikani ni kina nani.